Asante, asante, asante sana na asante ndani ya Kifagio Media. Na siku ya leo niko na wageni wameweza kunitembelea hapa. Mmoja ni mzee wetu hapa anaitwa Patugi, anakuanga na media yake pande ya ukule 87 na Uthiru Gicagi. Kukuja hivyo sijui mpaka ni wapi imefika, na sababu yeye yuko ataweza kutuambia ni wapi imefika, ndio tuweze kuwa na uelewa zaidi. Sababu mimi niko hapa 87 ndio maana huwa naiona. Sasa sijui watu wenye wako Kinoo ama wanaionanga ndio nao wanaweza jibu, lakini yeye ako na uwezo wa kusema wale watu wanamfuatilia wanampigianga simu kutoka pande gani na gani na gani. Na sababu ya vile sasa tunasemanga mgeni akikuja anakuja na mambo mingi. Mgeni akikuja anakujanga akiwa na mambo yenye hamkuwa mnajua, ndio inakujanga yeye mwenyewe anaweza kufanya nini? Kuongea, si ndio? Kwa hivyo na sisi tunasema sasa mgeni njoo, na inaambiwa aje?
Mwenyeji akae.
Mwenyeji akae. Kwa hivyo mimi nikiingia ni mgeni njoo, mwenyeji akae. Na hii na tunakaa sote.
Tuweka. Yaani kukaa inamaanisha mambo tofauti.
Inamaanisha mambo tofauti. Okay. Hapa naona niko na rafiki mwingine wangu sana, anajulikana kama Adams, na huyu rafiki yangu ni rafiki wangu wa miaka mingi. Tumesaidiana sana huko na yeye huko kazi hapa na pale, tumeng'ang'ana ya kutosha, na ndio maana mpaka akasema leo wacha nitembelee kwenye nasikianga ati napatikananga huko ndani ya studio ya media ya wapi ya Kifagio, ajue mambo namna gani na huko ni nini nakula, sababu siku hizi nakuwa mweupe tu. Sasa sijui ama niko mweupe ama ni vile yeye anaonanga, na mimi nikamwambia si shida, na wewe kuja tuone ama tuenda tukakuwa weupe wote. Ndio maana ameamua kunitembelea siku ya leo. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa vile Bwana Adams ameweza kututembelea. Bwana Adams, ngoja nichukue hii nafasi kukuambia karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Adams.
Asante.
Ndio tuone mambo namna gani.
Yeah.
Yes.
Asante.
Na ndio uniulize huku ni nini nakulanga na mimi nitakujibu. Umeona huku ni boma inahitaji watu wengi tu wakuja ndio tusaidiane hapa na pale, ndio sisi tukisema kuwa weupe hata mzee mwenyewe tutakuwa weupe sisi wote.
Yeah.
Tufuate mpangilio wa mzee, si ndio?
Yeah.
Tena mzee ana ndevu nyeupe.
Si ndio hiyo sasa? Okay. Kulingana na vile tumekuwa saa ingine tukiangalia vile dunia inaenda ikiwa na mabadiliko mabadiliko. Sababu ya nini? Saa ingine uchumi unaenda juu, saa ingine uchumi unarudi chini. Bwana Adams, nafikiri tutaongea mawili matatu kuhusu hiyo na kuhusu kitu inaitwa mkate na kuhusu vile mafuta inapanda huko. Ndio tujue at least ni nini inafikia mpaka ati kitu inaitwa mgomo. Siku hizi mgomo unaongozwa na tunaweza sema wenyeji. Sababu ya nini? Hakuna kiongozi.
Mgomo
Lakini mgomo unaongozwa.
ni vijana.
Ngoja tukuje kwako kwanza tukuulize. Wewe kama wewe Adams, kulingana vile tumesaidiana huko kazi, sisi hatujawahi goma. Kulingana vile tumekuwa tukihaso huko, mafuta zinapanda, gari inatusumbua huko tukiwa tunafanya kazi zetu, hatujawahi goma. Hebu tuambie, na wakati mmoja pia nikasikia nyinyi mlikuanga mmegoma. Na mligoma mkiwa tu vijana vijana, hamkuwa wazee hiyo wakati. Hebu niambie ni nini unaona kama inachangia hawa watu wanajiita ni watu wadogo wadogo ama ni watu katikati? Wanajiita Gen Z.
Ni vijana.
Ni kwa nini unaonelea wewe unaona inafanya ama inawasababisha wafikie kugoma?
Wacha niseme mgomo kikatiba inakubalika,
Inakubalika.
lakini ni mgomo ya amani.
Ni mgomo ya amani.
Wewe goma, lakini usiharibu kitu ya mtu.
Okay. Shika hii uweke karibu. Hiyo ni yako, hii ni yangu.
Wewe goma, lakini usiharibu mali ya wenyeji ama ya raia.
Usije ukaharibu mali ya raia.
Hiyo inakubalika kikatiba.
Kikatiba.
Lakini kwa nini ugome?
Hiyo inatufikia hapo kugoma. Ni nini?
Yaani mgomo inakujaga kwa nini? Kitu ya kwanza.
Kuna kitu iko kwa serikali ama kuna kitu nataka serikali ikufanyie
Nikufanyie,
na haijafanya.
Na haijafanya.
Unataka serikali ikusikize na haijakusikiza.
Haijanisikiza.
Hiyo inakubalika kikatiba. Mchukue matawi, mtoke kwa barabara na mabandiko, mgome, muandamane, ndio serikali iwasikie, ikusikize.
Ikusikize.
Hiyo ndio mgomo yenye inakubalika Kenya, si kuharibu mali ya raia.
Hiyo ndio mgomo, ule mgomo. Usije ukagoma ukuwa unaharibu mali ya raia.
Lakini mkigoma tu mtoka kwa barabara, watu wa media wakuje, serikali itakusikia na itafanya kenye inataka, mtajadiliana na serikali.
Ndio hiyo sasa.
Sasa hii mgomo tumepata hii wiki,
Mgomo fani kabisa mpaka inanistua.
hii mgomo haikupangwa na wanasiasa.
Sababu tumezoea papa ni anasemanga rusha mawe.
Na hii mgomo hata hajasikizi, hakuna mtu amemsikia mahali kwa hiyo mgomo.
Ng'oa chuma, ng'oa reli.
Na hii mgomo hakuna mtu alikuwa aware kutakuwa na mgomo.
Hakuna mtu alikuwa aware.
Hata serikali imestukia tu mgomo.
Mgomo.
Ikisemekana ni simu hii.
Simu hii. Hii simu moja hii.
Hii simu ndio imefanya hii mambo.
Ndio imefanya mgomo ukue kabisa.
Unajua tuko na teknolojia, na hii teknolojia nikiwa Mombasa nawasiliana vizuri sana na mtu wa Kisumu.
Na ni ukweli hapo.
Nawasiliana vizuri sana na mtu wa Kajiado ama Nyeri ama kwingine.
Ama kwingine.
Sasa serikali haijawahi fikiria kuna vita inaweza chapa serikali
Simu inaweza tengeneza kutumia simu.
kutumia simu. Nao vijana wenye tuko na wao sana sana na ODE ni welevu, ni wajanja, na tumewasomesha wengi wao wamesoma, wengi wao ni matechnician.
Ni watu wajanja. Wakuwe wajanja.
So kutumia simu
Inaweza.
na kutumia kompyuta wanafanya hiyo mambo haraka haraka.
Na mgomo inakuwa.
Hiyo mgomo yote imepangwa kwa mtandao na ikaonekana na ikawakatokelezea, na wametuonyesha picha ingine hatujawahi ona Kenya.
Hatujawahi ona. Na
Ile mgomo imekuwa Kenya, ukiangalia hapo mbeleni ilikuwa mgomo ya kuharibu magari za watu, nyumba za watu, kuenda supermarket kuiba, kuenda bank kuharibu, yani kila pahali kuharibu.
magari za watu. Kwa hiyo mgomo wa kwanza ulikuwa aina hiyo.
Hiyo ile ya zamani. Lakini hii mgomo tumeona hii wiki imekuwa tofauti sana.
Ni mgomo mzuri, mgomo unakubalika ama unasema namna gani?
Mgomo unakubalika. Kumaanisha namna gani? Huyo kijana wako wewe unasema ni kijana wako. Wewe kwako ni mtoto wako. Lakini kulingana na hiyo mgomo vile inaonekana, hawa watu wako na akili timamu na wamekuwa watu wazima wa kuangalia mambo vile inafaa kuangaliwa. Kwa sababu hakuna kitu ya mtu aliharibu.
Si hakuna mali ya mtu aliharibu hata kidogo.
Hakuna mali ya mtu aliharibu.
Kwa hivyo mgomo ulienda mzuri.
Hata wale askari walikuwa wanachapa hawa watu.
Wao tunaweza sema waliwachapia bure ama.
Hao ndio hawakutumia vichwa zao vizuri.
Aya, serikali tumia vichwa mzuri. Ni askari ama ni serikali?
Hao ni askari watumie vichwa zao vizuri.
Ni askari atumie kichwa mzuri. Asije akachapa mtu bure.
Mtu amegoma, hajaharibu kwako, hajaharibu mali ya mtu, anataka serikali imsikie. Lakini wewe unakuja na fimbo ama na bunduki ama na maji, unachabulia huyo mtu. Unataka aende akaongea na nani?
Kwani wewe unataka waende State House? Hai bwana wewe.
Hawa watu walikuwa town ndani. Hakuna kitu ya mtu aliharibu. Wanataka tu kusikizwa. Si umsikiza basi.
Umusikize kwanza kabla umchape na maji.
Mgomo hata humchapi na maji. Ndio ufanye mgomo. Hata ukiambia serikali utafanya mgomo, unafanyaga mgomo ndio serikali ikupee askari wa kupea security
Wakati unafanya mgomo.
wakati unafanya mgomo.
Lakini si ya kuoshe. Unajua niliona mtu anaosha na maji mpaka moto. Maji ni wengine walikuwa wanasema ni maji moto, wengine ni ya blue, wengine ya green na unachanganyiziwa kati ya ngazi kidogo.
Ile inakuanga maji ya kuna kule ujiko wale.
Unjigwale.
Sasa askari anakuja na bunduki, ako na maji ndio ujikwale, ako na fimbo, mpaka farasi akukimbize, na hakuna kitu ya mtu unaharibu.
Ehe. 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 Ehe.
Serikali inafaa kuangalia wakati tunafanya maandamano.
Aha. Ndio hiyo sasa.
Ndio ile maandamano nimeona round hii ni kama ile inafanyangwa na walimu ama madaktari.
Ehe. Ehe.
Madaktari wakifanya mgomo hawaharibiki vitu za watu, hawaharibu.
Mhm. Huo waharibu vitu za watu. Mhm.
Wewe unaonanga wakichapwa?
Hawachapangwi.
Bora wakachapa vijana wetu.
Hapo ndipo makosa inakujia.
Hii mgomo yenye
Ehe.
ilikuja kwa sababu ya tax.
Ya tatu.
Wakati wameongeza diaper,
Mhm.
sidhani mzee kama huyu ataenda kununua diaper. Ni gumu sana kupata mzee kama huyu ameenda kwa shop anaenda kununua diaper.
Anaenda kununua diaper. Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Hiyo mambo aliyotokea kitambo.
Aliondokea kitambo ile maneno.
Wanye wako kwa pani saa hii ndio sasa wanaiva ni sisi.
Ehe. Ehe, hapo ndipo sasa.
Saa
Unasikia mzee? Pale mgomo umetoka. Ehe.
hii mimi ndiye nanunua diaper.
Ehe. Ehe.
Ni ukweli ama si ukweli?
Ni ukweli.
Sasa wameguza mahali
Mm. Mhm.
kwa vijana.
Na nikikuja hapa kukuuliza swali, naweza kuuliza swali. Kitambo tumekuwa tukiona watu wakidirectiwa kufanya mgomo. We unaona kabisa kabisa hapa hakuna mtu anapanga ya vile mtaenda kufanya mgomo.
Hii mgomo
Ehe.
kitambo wanasiasa
Mhm.
ndio wanaharibigi maneno.
Mhm.
Na ndio maana nimekwambia ukiangalia mgomo ya mbeleni na yenye tumeona hii wiki ni tofauti.
Aha. Mhm. Ni tofauti kabisa.
Kwa sababu si ya kupangwa.
Si ya kupangwa hii.
Si ya kupangwa na wale wakubwa wako huko.
Hapo ndipo nilikuwa. Kwa hivyo nataka kusema hakuna mwenye alianzisha tugomeni.
Pia mimi
Ehe.
sikujua mgomo ikianza.
Hukujua.
Lakini
Ehe.
nilijipata kuna mgomo wakati na mimi nafikiria naweza goma.
Ehe. Hata ulikuwa unapanga kugoma. Brother Adams. Ulikuwa unapanga hata wewe kugoma.
Hata mimi ni vile siku na mtu hapo karibu tunaweza toka kwa barabara na nini?
Ehe. Ehe, na matawi.
Kwa sababu gani?
Mm.
Ile mambo serikali nimefanya hata mimi inaniguza.
Mhm. Okay.
So wale watu waligoma, hata kama waliongea kwa simu, wote walijipata wamekasirika.
Ehe. Aha. Wamekasirika.
Ni watu wamekasirika.
Hapo ndipo tuko. Hapo ndipo tuko. Na ngoja ni ukate kidogo. Hapo ndipo tuko. Wewe ukiangalia wale vijana ni kugundua waligundua serikali kabisa kabisa imewafinyilia, ama ni mtu fulani aliwaambia serikali imemfinyilia, kwa hivi tunavaa tugome?
Kuna mwimbaji mmoja alisema na Kikuyu,
Ehe. Ehe.
ndĩa nyeki
Ehe.
rĩrĩa ikamenya ũhoti wacio,
Ehe.
ciũmbanĩre cimba no ikameho ciage gũcũthanĩrĩria igĩka atĩa ikĩrĩo.
Mhm. No ikamehota. Citige gucuganĩrĩria cikĩrĩo.
Etagwo Muigai wa Njoroge.
Wewe unajua Kikuyu. Nafikiri sasa naanzia kuongea Kikuyu. Sababu Kikuyu hata iko na text zaidi, si ndio?
Ciage gũcũthanĩrĩria ikĩrĩo, ciũmbanĩre cimba no ikamĩhota.
Ehe. Ehe. Hapo umejibu. Ukweli. Sasa kulingana venye umenijibu kulingana hiyo swali, ni swali yangu, unataka kuniambia kabisa kabisa hawa vijana ama hawa Gen Z waliweza kujua sasa wamefinyiliwa.
Wameshikana, wameshikana na nimetoka kwangu nikiwa nimekasirika.
Ehe. Mhm. Ehe.
Huyu mwingine akatoka kwake ama kwao akiwa amekasirika, na huyo mwingine na huyo mwingine, tukakutana pale kwa barabara, si ndio?
Kama amekasirika. Mhm. Okay, kwanza ni ukate kidogo sasa. Ni ukate kidogo sababu bado muda unasonga na unajua kulingana venye muda unasonga haraka haraka ni mzuri kila mtu aongee na ni mzuri turudishiane maneno tujue sasa kama hao wamejua wanafinyiliwa. Wakati ingine walikuwa wanafanya migomo ya funjo na kadhalika. Hiyo wakati ni ukuwa wanajuanga au ni kujua huku wako wanajuanga ni kufinyiliwa ama ni mgomo wanavaa kugoma ama ni kuiba wanavaa kuiba ama kulikuwa kuaje.
Kitambo ni kutumwa, Na si kutumwa mkono tupu, ni kutumwa na kitu kwa mfuko, Ni kulipwa.
Ehe. Lakini saa hii ni kulipwa. Ngoja turudi hapo sasa.
Enda uharibu.
Ngoja turudi hapo sasa. Hapo ndipo tunarudi. Na wakati tunarudi hapo, kumbuka tunarudi sasa na mzee akiwa anatujibu. Wao kitambo ni kujua huku wanajua walikuwa wanatumiwa na wanasiasa ama wao walikuwa wamejitambua kenye wanaenda kugoma sababu hiyo wanataka wasikizwe na serikali, ama mambo ilikuwa namna gani?
Je, una shauku ya vyombo vya habari na hadithi? Kifagio Media Team inakutafuta. Tunaajiri wafanyikazi wa vyombo vya habari wenye vipaji. Ikiwa una ujuzi wa kurekodi filamu, kuhariri na kuwa na jicho pevu kwa undani, tunataka kusikia kutoka kwako. Tutumie klipu ya onyesho ya dakika 1 inayoonyesha ustadi wako wa media na ubunifu. Tuma ombi sasa na uwe sehemu ya timu ya Kifagio Media. Wasilisha klipu yako ya onyesho kwenye mtandao wetu wa WhatsApp, Kifagio Media Team, ambapo ubunifu wako unang'aa.
Yes, na bila kuchukua muda, kumbuka mimi naruka swa mpaka kwa mzee. Mzee, umesikia vile mzee Adams hapa ameweza kunijibu kulingana hii mgomo ni ya kusukumwa ama ni wao, ni watu wenyewe sasa wale wanajiitanga vijana wadogo wameweza kujitambua wanafinyiliwa na serikali. Lakini kulingana na agenda ya Adams anasema hawa wamejijua, sio kutumwa. Lakini akasema kitambo inaonekananga ni kama mlikuwa mnatumwa, ndio maana mlikuwa mnaenda kufanya nini? Maandamano. Sasa hebu jaribu kumueleza hiyo mgomo wa kitambo, nyinyi mlikuwa mnafanya hiyo mgomo aje mpaka inafikia duka yangu inapitwa nayo na mambo zingine zinaharibika?
Asante sana. Kwanza nataka ningeshukuru kwa kualikwa katika mjadala.
Aya.
Na ulisema mimi naitwa Patugi. Patugi ni nickname. My full name is Patrick Ngugi.
Ndio hiyo sasa, Patrick Ngugi.
The Patrick Ngugi, PAT ndio inashikia Pat. UGI inashikia Ugi, inakuwa Patugi.
Patugi.
Yeah.
Hapo ametufundisha kitu moja.
Sababu ukisikia Patugi ni Patrick Ngugi.
Ni Patrick Ngugi.
Na mimi ni mwanahabari ambaye amestaafu. Nilifanya na Nation miaka mingi kama mwandishi wa habari. Na hata sasa naandika, lakini siku hizi naandika vitabu. Na vile ulisema niko na media inaitwa Uthiru Today.
Inaitwa Uthiru Today.
Uthiru Today.
Subscribe Uthiru Today wewe.
Ingawa ni kuinuka inainuka, sijakuwa chap chap kama nyinyi.
Haijakuwa juu sana, lakini we subscribe Uthiru Today, iangalie kwa YouTube, kwa Facebook huko.
Nyinyi. Facebook Uthiru Today iko, lakini pia kwa Facebook niko na Uthiru Connection group which has more than 40,000 members.
Aya.
Yeah. Sasa unasema wakati wa mgomo, mimi sijafanya mgomo.
Hiyo migomo ya kitambo.
Sijakuwa kwa mgomo, kwa hivyo usiniulize nilikuwa nafanyaje. Mimi sijafanya mgomo. Na nadhani hapa mgomo tulifanya tukiwa Nation, sababu tulikuwa tuelewani na waliotuajiri.
Lakini walikuwa wanafanyaje?
Mgomo ni strike. Maandamano ni demonstration.
Vitu mbili tofauti.
Kwa hivyo hii mambo inaendelea ni maandamano, sio mgomo.
Si mgomo.
Ni maandamano. Mgomo ni kukataa kazi.
Hiyo ni kukataa kazi.
Na unaweza kataa kazi alafu ufanye maandamano. Unaweza kugoma alafu uende kwa maandamano.
Uende maandamano.
Na unaweza goma ukae tu kazini bila kazi, bila kuandamana. Kwa hivyo hii mambo tunaona ni demonstration, ni maandamano, sio mgomo.
Hii ni maandamano.
Sio mgomo. Na umeuliza kama ile ya ilikuweko ya kurusha mawe ama nini?
Ile ya kitambo.
Kitambo ni mwaka jana ama kitambo gani? Manake mwaka jana walirusha mawe baada ya election.
Kitambo ni mwaka jana. Hiyo ni kitambo.
Unasema hizo?
Juu yetu ndio imeanza.
Hizo kuna mbili. Kuna watu aina tatu. Kuna wale ambao ni kweli wamekasirika kura zimeibiwa. Na hata hao wanangoja tu kupigiwa firimbi.
Waambiwe tutokee.
Tutokee, wanatokea. Na kuna yule angoji firimbi lakini akisikia, lakini pia amekasirika. Anaungana nao.
Akisikia kunayo fununu.
Na anaenda kudemonstrate. Na kuna mwingine ni mwizi.
Hapo hapo. Ni mwizi.
Yeye kupiga kura na hajui nani ameshinda nani ameshindwa. Anataka kuingia kwa hiyo maandamano apore, aibe.
Aingie na nini?
Kwa hivyo vile amesema walikuwa nalipwa, labda wale wana organize hiyo maandamano walikuwa nalipwa, Ndio organize watu wakuje.
Walikuwa wanalipwa.
Lakini hiyo ilikuwa ni ya siasa.
Hiyo ni ya siasa sasa.
Na wale wameenda kuandamana ama kugoma, kama ni mgomo, wamekasirika sababu mtu wao ameshindwa. Na hawajui kama ameshindwa kihalali ama kura Hawajui.
Ama kiukweli.
Wanaambiwa twende, wanaenda kurusha mawe, hao wanakutana tear gas na wanaenjoy.
Wao wengine wao kuwa wanajua ukweli uko wapi. Wanataka kutuambia.
Kwa hivyo kuna huo msukumo kwamba ni siasa hizo. Zile.
Nchi imepita hapa ni siasa.
Ni siasa, lakini hii si siasa.
Hii si siasa sasa.
Si siasa. Na kama vile mwenzangu amesema, hii imeorganiziwa online. Na wale ambao waliitikia wakaitikia. Kwa hivyo siku ya kwanza waliojitokeza walijitokeza. Lakini siku ilipoendelea wale wengine wakaona kweli tuko na tunaweza, tuko na nguvu.
Wakaingilia. Tuko na nguvu.
Na tunaweza fanya. Kwa hivyo ni kama vile amesema tena, wanyama, nikisema na Kiswahili, wanyama wanaokula nyasi ama wanaoliwa na simba, siku ile watajua wako na nguvu, wakishikana lazima watashinda.
Ukweli mtupu hapo.
Kweli. Lakini kitu kingine naona huu ni mwamko ambao ni mzuri. Kwa sababu all future leaders, viongozi wale wanakuja, wacha Ruto, wale wengine Ruto akiwemo na wale wanakuja, lazima waogope hii generation.
Lazima waogope hao vijana.
Lazima, sababu wako na nguvu, wakishikana wako na nguvu. Hakuna, haitaletwa inaitwa nini, hawatafanya ile masiara ama nikitumia neno ambalo saa nyingine halitumiki sana, hawatafanya nyokonyoko.
Ni mje.
Hapana, watakuwa serious na hawa vijana.
Watakuwa serious.
Hata labda wataanza proper ministry of youth. Ndio kijana awe hapo na anawaambia, anaongea on behalf of Manake sasa ile iko ni gender, youth and gender inako pamoja.
hawa vijana.
But these people need a proper representation. Ni wakiongea wanasikika.
Wanasikika.
Ndio. Lakini tena kuna shida.
Iko shida.
Shida kwao ni watu ambao wamejua wako na nguvu.
Washajua sasa.
Na wanajua, na mtu ambaye akijua yuko na nguvu anaweza fanya chochote.
Sababu amejua, amejijua.
Anaweza haribu akifikira anatengeneza. Sasa wako na nguvu. Lakini hiyo nguvu akitumia vizuri it's good for the country. Lakini akitumia vibaya inaweza haribu.
Inaweza haribu.
Kitu kingine ni kwamba vijana wengi huwa wapigi kura.
Vijana wengi hawajawahi piga.
Hata hawa wengi kupiga kura.
Hata wanafanya ni sahihi kuandamana.
Kwa hivyo power yao 2027 hawa wanafanya maandamano wakijiandikisha wakapiga kura. Hautaona mzee akichaguliwa.
Wao vijana wakishikana hivi, waende wapige kura. Huyu mzee tuko na yeye saa hii ndiye rais wetu. Atakuwa ameondokea.
Wakiweka mmoja wao asimame na wamuunge mkono. And they are more than 10 million. Kwani wataona nini hao wengine?
Hakuna kitu wataona.
Shida ni kwamba vile wamejua wako na power, kitu chochote kikianza kuingia power, inaingia kwa kichwa.
Inaingia kwa kichwa.
Ikiingia kwa kichwa wanaanza mgawanyiko. Maana yake mimi nataka kuwa mdosi, mimi nataka kuwa mdosi.
Kila mtu anataka.
Hiyo ndio. Alafu wanasiasa nao wajue hivyo, waingilie, waanze kuwachotea, waanze kupigana pigana wenyewe kwa wenyewe.
Waanze kusema mimi niko na hawa. Wakipiganishwa kutoka hapo nguvu inaisha.
Bas, bas, Bas.
Umesikia tumejibiwa na mzee. Na kuna hiyo wakati tulikuwa tunafanya hiyo maandamano sana. Lakini after kufanya maandamano unasikia tumefanya leo na kesho na kesho kutwa. Vitu mingi tu zimeharibiwa, magari zimepigwa kwa barabara, lakini after kiongozi wetu akiitwa kando aende either waongee na mwenye pale yako pale mbele, anakuja anasema hii mambo niliacha, nyinyi mnabaki mkilalamika kwa roho. Unaona hiyo kitu? Juu hamujasikizana na yeye mambo ya kumaliza maandamano, hamujapata kenye mlikuwa mnapigania, lakini yeye ameitwa kando na akaambiwa wewe. Sasa kulingana vile unaona hii maandamano ya siasa hii, unaona wakiwa na nia ya kuachana nayo, hata wakiwa hawajapata ile kitu wanatafuta ama ile kusikizwa wanataka wasikizwe, unaona kama wanakona nia ya kuachilia kama hawaja succeed, ama unaona wakiwa na nia ya kuendelea?
Kulingana na vile itafanyika Jumanne, maanake nadhani ndio itafanywa third reading. Ikipita, labda demonstration itazidi ama itaanza kuisha polepole.
Ama itaanzia kufifia.
Kufifia, ififie, ififie. Kwa sababu nakumbuka pia, hata wewe unakumbuka wakati huyu mzee anaitishaga maandamano,
Anaitwa baba yetu.
ikienda kwa muda mrefu inaanza kufifia.
Inaanzia kufifia.
Kwa hivyo hata hii labda inaweza fanyika hivyo. Lakini wako na common ground, common cause, wako na msimamo mmoja, yani kuna kitu kimewashikanisha. Na kama mwenzangu alivyosema, hiyo ni hizi tax.
Tax.
Zikipita ama zingine vile zimetolewa na bili ipitishwe na imepita, maendeleo itaendelea, maandamano itaendelea wapi? Ama itaenda State House? Hapa hatujui.
Hatujui. Kulingana na hao vijana pia niliona wakiwa serious. Mimi nilibaki nikijiuliza kama in case wasee wenye wako pale kwa mbunge nao wataignore hawa vijana. Pia nilibaki nikijiuliza kama wataignore hawa vijana, huenda ikakuwa sasa serikali itaanzia kupata changamoto wa kuongoza hawa vijana.
Sasa itategemea na nguvu yao ya kuendelea.
Na nguvu yao ya kuendelea.
Ya kuendelea, maanake tena hata kama kuna nini hizo taxation zinafanywa nini, kila mtu kuna kibarua chake.
Kila mtu ako na kazi, lazima arudi kazini.
Lazima arudi kazini. Hawa labda nimedemonstrate siku tatu, unless wafanye kama nyinyi Kifagio. Wengine wanaenda, wengine wanabaki.
Wengine wanarudi.
Wengine wanaenda.
Wengine wanabadilishana.
Unless ifanywe hivyo. Lakini saa hii iko balance, hatuwezi kujua. Lakini hata serikali na yote iko mamlakani ameona hawa jamaa si watu wa kuignore.
Wako serious. Yes. Kumbuka ni mimi wako nakwambianga, naitwa Kifagio, nikiwa ndani ya Kifagio Media, Kifagio Team, Kifagio Media. Na nilikwambia kama vile ulituona hapo mbeleni, hapa niko na wageni. Hapa nimetembelewa na mzee Adams, hapa nimetembelewa na mzee Patugi, na wako ndani ya Kifagio Media Team tukizungumza mawili matatu. Kwa raundi hii tulisema tukirudi ama tukirejea tutaweza kuzungumza mzuri kuhusu wale tunaona ni vijana wadogo, vijana wenye wanamaliza shule kwa saa hii, vijana wanasoma ma university, lakini wakishamaliza ile masomo yao unakuta bado inakuwa changamoto kubwa wakati wanaenda kutafuta kazi. Juu wengine unasikia, "Ah, nimesomea hii, nimesomea hii, lakini maofisi nimezunguka mingi." Kwa hivyo tunajiuliza ama tuulizane, kwa nini wao inakuwa ngumu hivyo kupata kazi? Kwa nini wao wanazunguka sana wakitafuta kazi? Hivyo ndivyo ilikuwa mpaka kitambo ama ni wakati wa sasa? Hapo ndipo tuko.